Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini imezindua shughuli iliyoimarishwa ya usajili wa wapiga kura. Akiongea wakati wa uzinduzi wa shughuli hiyo ya mwezi mmoja huko Nakuru, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amewataka Wakenya kutilia maanani shughuli hiyo na kujisajili kuwa wapiga kura, akihakikisha kwamba tume hiyo imejitolea kuandaa uchaguzi huru na wa haki na wenye uadilifu. Tume ya IEBC inalenga kuwasajili wapiga kura wapya milioni 6 kufikia mwishoni mwa zoezi hilo ambalo litaandaliwa katika wadi zote 1450 isipokuwa zile zinatarajiwa kuandaa chaguzi ndogo. Chebukati alisema watu wazima na wale wasio wanafunzi wanaoishi ama kufanya kazi mbali na maeneo wanakotoka wanaweza kujisajili kuwa wapiga kura katika vituo 52 vya Huduma Center vilivyoko katika miji yote mikubwa. Haya yanajiri huku wanasiasa wakiwahimiza Wakenya kujisajili kwa wingi kuwa wapiga kura.
The registration kits stationed at the 52 Huduma centers countrywide will be open such that anyone who wishes to register will be allowed to select a registration center of their choice and their details captured to the selected center. We therefore appeal to Kenyans and especially the youth, the first-time voters to be, who have recently acquired national identity cards but are yet to register as voters, to turn up at our registration centers to be enrolled.
And we call upon all eligible Kenyans to step forward and register as voters, noting that every vote counts and it is the right and civic duty of every Kenyan to exercise their democratic right.
Our question and concern as the United Green Party is that we're requesting that the interpretation of the word called identification document for purposes of voting and registration becomes the young people who have something called a waiting card, because that waiting card has their registration number together with their biometrics.